Tunakwenda kusikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mmoja asiyeshindwa. Mmoja asiyeshindwa. Katika Biblia, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 18 na mstari ule wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari ule wa 14, tunaona hapo neno la Mungu likisomeka kama ifuatavyo: Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Neno kushindwa lipo kwa sababu uzoefu unaonyesha kuwa hakuna mtu au kiumbe yeyote au jambo lolote ambalo halitakuwa na upande wa pili wa kushindwa, hata kama mtu huyo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akishinda nyakati zote, lakini kuna wakati ambao atakuwa anashindwa katika maisha yake, katika utendaji wake au kwa namna nyingi mbalimbali. Lakini katika Biblia tunahakikishiwa katika maandiko kwamba yuko mmoja tu asiyeshindwa na hajawahi kushindwa. Yuko mmoja asiyeshindwa na hata katika uzoefu haijawahi kutokea au ikaandikwa au ikarekodiwa mahali popote pale kwamba upo wakati mmoja ambaye aliwahi kushindwa. Katika kitabu kile cha Isaya sura 44 mstari ule wa 8. Kitabu cha Isaya sura 44 mstari ule wa 8, maandiko hapa yanasomeka: msiogope wala msifanye hofu. Kwanza nisimame hapo kwanza. Msiogope wala msifanye hofu. Mungu anajua kwamba katika kushindwa wanadamu, au kwa sababu wanadamu tunajua kwamba tunashindwa, yako yanayotushinda, yako yaliyo nje ya uwezo wetu, yako yaliyotuzidi nguvu, yako ambayo hatuna uwezo nayo. Hiyo imepelekea mwanadamu kuwa mtu ambaye anakuwa anaogopa, alafu anakuwa na hofu. Uzoefu wa kushindwa unamfanya mwanadamu au mtu anayeogopa, anaogopa kushindwa, au ni mtu ambaye ana hofu ya kushindwa. Ndio maana Mungu asiyeshindwa anamwambia mwanadamu, msiogope wala msifanye hofu. Siku za karibuni hapa tumeweza kuona jinsi ambavyo wanadamu walijawa na hofu, walijawa na uoga, kwa sababu wanadamu tunao uzoefu wa kushindwa. Kunapokuwa na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, kunapokuwa na mambo ambayo yametuzidi nguvu, sasa tunaweza kuona tunaingiwa na uoga, tunaingiwa na hofu. Kwa hiyo Mungu anapotaka sisi tuwe watu wa kushinda, kama jinsi ambavyo yeye naye hana historia ya kushindwa, yeye ni mtu wa kushinda wakati wote, yuko juu ya yote, ana nguvu kuliko yote, ana uwezo kuliko yote. Anapotuletea suluhisho kwa matatizo yetu, anaanza na maneno hayo mawili: usiogope wala msifanye hofu. Amen. Ukitaka kushinda, usiogope wala usifanye hofu. Mungu anaanza na maneno hayo mawili ambayo yanamfanya mwanadamu akose uwezo wa kushinda, unamfanya mwanadamu awe mtu wa kushindwa, kwa sababu anatanguliza uoga, anatanguliza hofu. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Haleluya! Unaweza kuona maneno haya ya Mungu jinsi yalivyo mazito, jinsi anavyosema kwamba ni Mungu aliyetuhubiri tangu zamani, ametuonyesha tangu zamani, na anasema sisi ni mashahidi kwamba hakuna Mungu mwingine aliye zaidi ya Mungu wetu aliye hai. Hakuna mwamba mwingine, wala yeye Mungu huyo hamjui. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, na anajidhihirisha katika mambo mengi tangu zamani kwamba ni mtu asiyeshindwa, ni Mungu asiyeshindwa. Mwanadamu anashindwa kwa sababu yuko mwingine juu yake, mwenye uwezo juu yake, mwenye nguvu juu yake, mwenye akili zaidi yake, mwenye mamlaka na vitu vingine vingi zaidi yake. Anapotokea mtu namna hiyo, mwanadamu atashindwa na huyo aliye juu yake. Na Biblia inasemaje? Mtu akishindwa na mtu anakuwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na mtu anakuwa ni mtumwa wa mtu yule. Ukishindwa vitani, yule aliyekushinda anakuchukua mateka, unamtumikia. Ukishindwa na adui yako, wewe unakuwa mtumwa wa adui yule, unamtumikia. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 2 na mstari ule wa 19. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Ndio maana ni muhimu wewe unapokuwa ni mtu wa Mungu kuhakikisha kwamba hauwi mtu wa kushindwa. Unapokuwa ni mtu wa kushindwa, unakuwa mtumwa, unakuwa ni mtumwa unaposhindwa mbele ya mtu, au unaposhindwa mbele za nguvu za giza, unaposhindwa katika ulimwengu wa roho, wewe unafanyika kuwa mtumwa, kwamba unajua au hujui. Ndio maana leo tunaona wako watu wengi wanatumikishwa na magonjwa, wanatumikishwa na nguvu za giza, wanaonewa na mambo mengi, wanaonewa na umaskini, wanaonewa na mambo mengi. Kwa nini? Mtu huyu alikubali kushindwa mbele ya jambo hilo, na utaendelea kuwa mtumwa wa jambo hilo lililokushinda. Hii ni kanuni ya Biblia, sio mimi nasema, ni kanuni. Sasa angalia mambo mangapi ambayo umekubali kusalimu amri, umesarenda katika mambo mangapi? Mambo mangapi? Hayo yote ambayo ulikubali kusalimu amri, ujue ulijitia chini ya utumwa wa mambo hayo, umekuwa mtumwa wa mambo hayo yote ambayo umekubali kushindwa. Ndio maana hakuna kukubali kushindwa katika jina la Yesu. Hakuna kukubali kushindwa katika jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Unapokuwa umekata tamaa, umekuwa mtumwa wa jambo hilo ambalo umelikatia tamaa. Unapokuwa umekubali kushindwa, ujue hutatoka tena, hutatoka tena katika hilo eneo, utaendelea kutumikishwa hata ukilia, hata ukiomba, kwa sababu moyoni mwako, kwa sababu katika maisha yako umekubali kwamba jambo hili limenishinda, basi nimekubali yaishe. Unakuwa mtumwa wa mtu yule. Jambo hili ni baya sana, jambo hili ni baya sana. Ndio maana Mungu akasema, je, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Mungu anauliza, Mungu anauliza, yeye ambaye hashindwi, anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Ndio maana Mungu yeye hatawaliwi. Mungu anatawala yote, kwa sababu yote yako chini ya mamlaka yake, yote yako chini ya uwezo wake, yote yako chini ya nguvu zake. Anasema hakuna neno lililo gumu la kumshinda. Anapokuwa juu, wengine wote wako chini, mengine wote wako chini. Lakini tunaweza kuona kwamba katika viumbe hakuna ambaye ana uwezo na ujasiri wa kusema kwamba yeye yu juu ya yote au yuko juu ya yote. Sio rahisi, kwa sababu tunaweza kuona katika uzoefu hata wale ambao waliaminika na jamii zao kwamba wana nguvu, wana uwezo, wana mamlaka, wana kila kitu, wakati mmoja walishindwa. Zipo nyakati walishindwa. Utaweza kuona kwa mfano, simba ni mnyama ambaye anaogopeka sana, hata anaitwa ni mfalme wa pori, si ndio? Anaitwa mfalme wa pori, na wanasema nani angurumapo simba, nani sio anaweza kusimama, sio nani anaweza kufanya nini? Angurumapo simba anafahamika simba. Kijijini watu wakiambiwa kwamba kuna simba ameingia hapa, watu wako tayari kujisaidia majumbani mwao. Hakuna mtu atatoka nje, kwa sababu anajua akitoka nje akipambana na simba, uwezekano kutoka salama ni mdogo sana, ni mdogo sana simba. Lakini tunaona simba huyu, simba hao hao wanaofahamika kwa nguvu zao na kwa uwezo wao. Angalia jinsi ambavyo Daudi anavyosema. Daudi kijana huyu mdogo alipokuwa machungani akichunga ng'ombe na kondoo za baba yake, alikutana na simba na dubu, na wanyama hao wakali wakawa wanakusudia kuwakamata wale kondoo, kuwakamata wale wanyama. Lakini tunaona na tunafahamu jinsi ambavyo Daudi Daudi aliweza kuwapiga simba na dubu na kuwaua kwa namna iliyo rahisi sana. Kwa hiyo simba ambaye ilikuwa inaonekana kwamba hashindwi, lakini alipokabiliana na Daudi, simba hao hao walishindwa. Simba hao hao walisalimu amri mbele ya Daudi. Angalia kitabu kile cha Samueli. Samueli sura ile ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 34 mpaka mstari ule wa 35. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 35. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Ndivyo alivyokuwa anafanya Daudi. Ilikuwa ni kawaida. Ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo huyu simba ambaye alikuwa anaonekana kwamba hashindwi, walipokuwa wanakutana na Daudi walikuwa wanashindwa. Tunakumbuka Samson alikutana na simba wakati mmoja. Yule simba alipomrukia Samson, Samson alimshika simba yule akamrarua kwa mikono yake, sio kwa silaha yoyote, kwa mikono yake simba akararuliwa. Kuthibitisha na kuonyesha sababu hata simba hao walikuwa wanaaminika kwamba wana nguvu kuliko wanyama wengine, bado hata wao walishindwa wakati mmoja. Unakumbuka Goliati? Goliati ambaye alitetemesha taifa la Israeli, mtu huyu mmoja tu aliyekuwa pande la mwanadamu mrefu mwenye nguvu, akisimama namna hii, urefu wake, taifa lote la Israeli wakawa wanakimbia, wanakimbia. Na kila siku anasimama anayetukana majeshi ya Israeli, anasema kama yuko mwenye nguvu kuliko mimi, kama yuko anajiamini kwamba anaweza kunishinda, aje atokee nipigane naye. Taifa zima likawa kimya, lakini akatokea Daudi tena. Daudi huyu huyu kijana mdogo, yeye akawa tayari kukabiliana na huyu Goliath na akampiga yule Goliath akamuua. Lakini kwa nini Daudi alikuwa na shida hiyo? Daudi alikuwa na uwezo wa kuwashinda maadui zake kwa sababu alihakikisha kwamba huyu Mungu asiyeshindwa anakuwa ni Mungu wake. Huyu Mungu mwenye uwezo anakuwa ni Mungu wake. Huyu mmoja ambaye hana historia ya kushindwa katika habari zake zote, hakuna historia ya kushindwa. Mungu hana historia ya kushindwa. Daudi akahakikisha kwamba maisha yake yanakuwa ni maisha ya kuambatana na Mungu, yanakuwa ni maisha ya kutembea na Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi, Daudi alipokabiliana na maadui zake, kama jinsi ambavyo kulikuwa na uwezo wa kushinda katika mambo yote kwa Mungu aliyemtumainia, Daudi naye akawa mtu wa kushinda. Daudi naye akaweza kuwashinda maadui zake. Kwa sababu gani? Alimfanya Mungu kuwa Mungu wake, na katika shida zake Biblia inasema alimwita Bwana na Bwana akamjibu, Bwana akawa upande wake, Bwana akamsaidia. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba nitawaona maadui zangu kuwa wameshindwa, nitawahesabu wale wote wanaonichukia kwamba wameshindwa, kwa sababu yeye asiyeshindwa yuko pamoja na mimi. Yeye ambaye hana historia ya kushindwa yuko pamoja na mimi. Nitawahesabu adui zangu, nitawahesabu wote wanaonichukia kwamba wameshindwa, kwa sababu ndani yangu yuko asiyeshindwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndugu zangu, pale ambapo tunakuwa na Mungu, pale ambapo tunakuwa na Yesu katika maisha yetu, yeye ambaye hana historia ya kushindwa, yeye ambaye alishinda katika yote, sisi nasi tunapokuwa watu wake tunakuwa ni watu wa kushinda. Kristo anapokuwa ndani yetu tunakuwa ni watu wa kushinda. Hatuna la kuogopa wala hatupaswi kuwa na hofu katika lolote lile, sababu ndani yako, ndani yangu yuko asiyeshindwa katika jina la Yesu. Zaburi ya 118 mstari wa 5. Zaburi ya 118 mstari wa 5 mpaka wa 7. Zaburi ya 118 mstari wa 5 mpaka wa 7. Hapo sikia Daudi anasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Oh, tuseme wote, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Rudia tena. Kumbe wale wanaoogopa Bwana hayuko upande wao. Hapa ndio tunapata majibu kwamba kwa nini mtu anaogopa, kwa nini mtu anakuwa na hofu. Mtu anakuwa na hofu, mtu anaogopa kwa sababu anajua Bwana hayuko upande wake. Daudi anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
wameshindwa. Mstari wa 6 mpaka 7. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia, nitawaona maadui zangu, nitawaona wale ambao wanafanya vita na mimi wameshindwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana ni Bwana wa kushinda. Bwana ni Bwana aliye mshindi wakati wote, yuko juu ya yote, yuko juu ya wote. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye uwezo. Yeye akiwa upande wako, huna sababu ya kuogopa kwamba unakabiliana na vita. Maana kwamba yeye ni mtu wa vita, ni mtu wa vita. Hata kama unakabiliana na vita, vita ya aina yoyote ile, wako wanaokufanya uingie vitani, wako wanaokupiga vita katika biashara yako, wako wanaokupiga vita katika familia yako, wako wanaokupiga vita kazini kwako, wanakupiga vita. Yuko mtu wa vita asiyeshindwa, yuko mtu wa vita asiyeshindwa, yuko mtu wa vita asiyeshindwa. Yeye akiwa ndani yako, wahesabu wale wote wanaofanya vita na wewe kwamba umeshindwa. Wahesabu wale wote ambao wanakuja kwenye eneo lako, wanakuja kwako, yaani wahurumie, kwa sababu hao wameshindwa. Fanya mchezo na Mungu wetu. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, na yeye hana rekodi ya kushindwa katika vita iwe yote. Angalia Biblia yako, kitabu kile cha Kutoka. Katika Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Yeye ni mtu wa vita. Amen. Na hajashindwa katika vita yote. Kamuulize Farao ambaye alikuwa na majeshi yake hodari, alikuwa na magari ya vita, alikuwa na kila kitu, na akadhani kwamba anaweza kuwapiga na kuwanyanyasa wana wa Israeli. Wao hawakuwa na silaha, hawakuwa na magari ya vita, hawakuwa na majeshi, lakini yalikuwako majeshi ya Bwana yaliyokuwa yanapigana vita kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa namna hiyo, walipoomba wana wa Israeli wakalia, wakamlilia Mungu, wakamlilia Musa. Mungu akamwambia Musa, huyo Farao baada ya leo hamtamuona tena. Mtu wa vita akatamka hivyo, hamtamuona tena Farao. Leo ndio siku ya mwisho. Maana kile kilio cha wana wa Israeli kikamfikiria Bwana, na akaona jinsi ambavyo Farao alikuwa anataka kuingilia kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli kule Misri waende Kanaani wakamtumikie. Sikiliza, usije ukafanya vita na mtu ambaye liko kusudi la Mungu, liko kusudi la Mungu katika maisha yake mtu huyo, na wewe unafanya vita lile kusudi la Mungu lisitimie, lile kusudi la Mungu lisisimame, hiyo vita utashinda. Nasema hiyo vita utashinda. Kusudi la Mungu watoa wana Israeli wapi? Misri, waende wapi? Kanaani. Na ilikuwa ni agano la miaka mingi. Mungu alikuwa ameliweka katika maandiko. Leo anainuka Farao, anataka kufuta mpango wa Mungu. Farao anainua kifua chake, anataka kuharibu mpango wa Mungu. Yaliyomkuta Farao katika historia hayajatokea tena. Maana yeye naye alipojifanya anaweza kuingia katikati ya bahari ya Shamu au wafuatilie wana Israeli. Walipopita wana Israeli wakavuka ng'ambo ya pili, Farao na majeshi yake wakawa katikati ya bahari ya Shamu. Mungu akaiachilia yale maji yaliyokuwa pande mbili za bahari, akaiachilia yarudi. Yaliporudi yakamkuta Farao na majeshi yake na magari yake na silaha zake na kila kitu katikati ya bahari, wakafa maji. Biblia inasema kwamba Farao akakukutiwa mbali, akakukutiwa mbali. Na wana wa Israeli kama walivyoambiwa kwamba huyo Farao aliyewatesa kwa zaidi ya miaka 400, huyo Farao ambaye amekuwa ni tishio kwenu na amekuwa ni adui mbaya wa historia wa kizazi cha Israeli, huyo Farao hamtamuona tena. Na ikawa imeishia pale. Farao amebakia historia mpaka leo. Amen. Huyo Farao anayekutumikisha, huyo Farao anayekufanya wewe maisha yako yawe magumu, huyo Farao wako mimi simjui ni nani. Nani aliyeinuka kwako katika maisha yako kama Farao? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Leo atakutana na Mungu wetu asiyeshindwa. Leo atakabiliana na Mungu wetu asiyeshindwa. Leo atakutana na nguvu za Uliamini hili ni neno la Mungu? Uliamini hili neno la Bwana? Maana yuko Farao katika maisha yako, yuko Farao huenda kazini kwako, yuko Farao huenda kwenye ndoa yako, yuko Farao huenda katika biashara yako. Ninakwambia huyo Farao ambaye amekutumikisha kwa miaka mingi, amekutumikisha kwa miaka mingi, leo tutakapoliitia jina la Bwana, tutakapoliitia jina la mtu wa vita, tutakapoliitia jina la mtu wa vita, huyo Farao anakwenda kwa historia. Huyo Farao wako anakwenda kwa historia. Tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu mtu wa vita, na jina lake lingine Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Unajua kwa nini Mungu anaitwa Bwana wa majeshi? Mungu anaitwa Bwana wa majeshi kwa sababu yako majeshi juu mbinguni ya malaika wa vita. Yako majeshi juu mbinguni ya malaika wa vita. Yesu wakati ule Petro alipokuwa amechukua upanga akamkata yule msaidizi wa kuhani, wakati alipokuwa anamkamata Yesu, Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Ninao uwezo wa kumwambia baba yangu aniletee majeshi 12 hapa yapigane kwa ajili yangu. Alikuwa anazungumzia majeshi ya malaika waliokuwa juu mbinguni. Mungu anaitwa Bwana wa nini? Bwana wa majeshi. Jina lake ni Bwana wa majeshi kwa sababu anayo majeshi. Na huyu Mungu aliye Bwana wa majeshi ni Mungu asiyeshindwa. Amen. Anao uwezo wa kuagiza majeshi ya malaika kwa ajili yetu. Anao uwezo wa kufanya vita kwa malaika wake, majeshi yake yakafanya vita kwa ajili yetu. Angalia maandiko, Yeremia 50 mstari wa 34. Kitabu kile cha Yeremia sura ile 50 na mstari ule wa 34. Mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakao katika Babeli. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, atawatetea kwa bidii apate kuistarehesha nchi. Unaweza kuona Mungu asiyeshindwa, Bwana wa majeshi. Hakuna historia ya kushindwa kwake. Lakini wale wote waliomtumainia, wale wote ambao walitembea pamoja na huyu Mungu, wale wote waliokuwa watu wake, wao nao walikuwa ni watu wa kushinda. Na ikiwa sisi tunataka kuona maisha yetu tunakuwa ni watu wa kushinda, tunawashinda maadui zetu, tunashinda vita tunazokabiliana navyo, jawabu, huyu Mungu asiyeshindwa mfanye kuwa Mungu wako. Huyu Mungu ambaye hana historia ya kushindwa, huyu Yesu hana historia ya kushindwa, mfanye Yesu kuwa Mungu wako. Yesu leo akiwa Mungu wako, Yesu leo aliyeshinda, maana ni Yesu aliyeshinda, aliyeshinda hata mauti. Huyu Yesu aliyeshinda akiwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na tena akasema mtu akiwa ndani ya Kristo, tukiwa ndani ya Yesu, tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya. Tabia ya kushindwa inabadilika, tabia ya kupigwa na kuonewa inabadilika, tabia ile ya kutumikishwa na nguvu za giza, ya kutumikishwa hiyo inabadilika. Maana Kristo aliye ndani yetu hana historia ya kushindwa, hana historia yeye ya kushindwa hata wakati mmoja. Yeye naye ule uwezo wake Kristo unaambatana na sisi, sisi nasi tunakuwa ni watu wa kushinda katika jina lake Kristo. Amen. Ndio maana unaweza kuona Daudi ambaye alimfanya Mungu kuwa Mungu wake. Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mtu wa kushinda kila alipofanya nini? Alipokwenda, kila alipokwenda Daudi alikuwa ni mtu wa kushinda, kwa sababu ndani yake alimbeba yeye ambaye hana historia ya kushindwa. Ndani yake alikuwa na Mungu asiyeshindwa. Daudi akawa ni mtu wa kushinda kila alipokwenda. Aliyashinda majeshi ya Wafilisti, aliyashinda majeshi mbalimbali ambayo alikabiliana nayo katika maisha yake. Alikuwa na vita vingi sana Daudi, alikabiliana na vita vingi sana Daudi, lakini kila alikokwenda Daudi alikuwa ni mtu wa kushinda. Sisi nasi, wewe nami, unaweza kubadilisha historia ya maisha yako, unaweza kuibadilisha historia. Kwa nini wewe uwe mtu wa kuugua ugua, magonjwa likiondoka hili na kuja lile? Ukipata pesa yako ni pesa ya kushughulikia matatizo tu, matatizo tu, kulipia bili, kulipa tu madeni, hakuna lolote lile maendeleo unalifanya. Unakuwa ni mtu wa kutumikishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sana sana utakuona tu kuna afadhali fulani, kuna ahueni kidogo, lakini ni mtu wa kuonewa, ni mtu wa kutumikishwa, huna matumaini. Leo mfanye Yesu awe Mungu wako. Leo nakwambia badilisha huo msimamo. Huyu Yesu kushinda, huyu Yesu kushinda akiwa pamoja nawe, nakwambia hakuna lililo gumu la kumshinda Kristo. Hakuna lililo gumu la kumshinda Kristo. Huyu Yesu alikuwa ni mtu wa kushinda katika mambo yote. Ndio maana wanadamu wengi ambao walikutana na Yesu katika hali ya maisha kushindwa, katika hali ya maisha kuonewa na kutumikishwa, walipofika kwa Yesu, yeye mwenye nguvu za kushinda, Aliwafanya watu hao kushinda. Yuko mtu mmoja alimwendea Yesu kwa sababu mtoto wake, binti yake alikuwa ni mgonjwa. Wakati akiwa anamwelezea Yesu habari za ugonjwa wa mtoto wake, na Yesu akawa tayari kwenda au kuambatana na mtu yule, kwenda kufanya huduma nyumbani kwa mtu yule, kumponya mtoto wake, akaletewa ujumbe. Akaletewa ujumbe kutoka nyumbani kwake kwamba bwana, usimsumbue mwalimu. Ni kweli ulikuwa umekuja kumwita akamfanyia huduma maombi mtoto, lakini mtoto yule amekufa. Huna sababu tena ya kumsumbua mwalimu, maana mtoto yule amekufa. Na kama amekufa, sasa labda mipango ya mazishi, labda mwambie akuchangie huo msiba, maana amekufa yule mtoto. Wakajua kwamba Yesu anashindwa mbele ya kifo. Wakajua kwamba Yesu hana uwezo wowote mbele ya mauti. Yesu akajua mawazo ya watu wale. Wakajua taarifa zile ambazo walikuwa wanampatia kwamba wamwache mwalimu asimsumbue, lakini Yesu akamwambia yule mtu, usiogope. Akamwambia yule mtu, usiogope, amini tu, amini tu, mtoto wako atapona, amini tu, usiogope. Hawakujua kwamba Yesu ni Yesu asiyeshindwa, wala hana historia ya kushindwa wakati wowote ule, tangu alipozaliwa mpaka alipokufa akafufuka akapaa kwenda juu mbinguni, na amesema atarudi tena kuja kuwanyakua watu wake. Huyu ni Yesu asiyeshindwa. Huyu ni Yesu asiyeshindwa. Ukimwamini huyu, umemwamini mtu ambaye hana historia ya kushindwa, na wewe maisha yako yatabadilika. Kama ulikuwa ni mtu wa kushindwa shindwa, ulikuwa ni mtu wa kuonewa onewa, ulikuwa ni mtu wa kutumikishwa na mambo mbalimbali na nguvu za giza, sasa hayo yatabakia kwa historia, maana utaanza kuona kushinda kunaambatana na